Hello Tanzania, hello mkulima unaitufuatilia. Najua umewahi kukutana na mbegu nyingi za nyanya, ila leo nahitaji nishare na wewe uzoefu kulingana na mbegu hii inayoitwa Bawito kutoka kampuni ya Siovya. Mbegu hii nimeiamini na ni mbegu yangu pendwa kabisa. Ni moja ya mbegu ambazo napenda sana kuzitumia. Moja ya faida yake ni mbegu ambayo haina stress shambani. Ninapozungumzia stress ni nazungumzia abortion, flowers abortion, lakini pia kudondoka kwa maua, lakini pia si mbegu ambayo inakuwa kinyonge. Ninaposema kinyonge nazungumzia swala zima la canopy, namna mmea unavyotoa tillers au branches na kadhalika. Lakini pia the way mmea unajaribu kutoa maua au kutengeneza zile fingers. Ninapozungumzia zile fingers ni zile nyanya zinazobeba kuanzia 5 na kuendelea. Just look my man, unaweza ukaangalia namna inavyokuja. Yes, umeona show hiyo? Lakini njoo angalie na hapa, haya ni maua yameweka mwendo ule ule. Acha hapo, njoo hapa juu, maua yameweka vile vile. Achana na hiyo, njoo hapa, umeiona hiyo? Lakini huu ni mche mmoja, ila angalia the way tillers zimetoka, namna mmea ambavyo umeshiba, umejaa. Mmea huu una mwezi mmoja. Sasa tunapozungumzia mwezi mmoja na mmea huko hivi, just imagine, take a picture my friend. Tunapozungumzia miezi miwili itakuwaje hapa? Kwa hiyo ni mbegu naiamini sana na baadhi inafanya vizuri. Nafanya vizuri. Unaweza ukaitumia pia. Ipo kwenye nasari yetu, na taarifa njema ni kwamba miche yote hii tumetoa kwenye nasari yetu pale Ununio KSP. Tunazalisha miche bora kabisa. Ninapokuzia mche nakuwa tayari nimeufanyia utafiti kwamba shambani performance yake iko vipi. Shida ya wakulima ni wabishi sana na wanakariri vitu ambavyo pengine vinawapa faida kidogo pasipo kujua kwamba kuna vitu vinafanya vizuri zaidi. KSP kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti juu ya mbegu inayozaa sana na kisha tuilete kwako wewe mkulima ili iweze kukusaidia kukuza kilimo chako unachokifanya. Karibu sana na nikutakie wakati ulio mwema.